Sisi tunamkopesha imani ndugu Zungu, na mtihani wa kwanza tuliompa ni kupitia swali ambalo mimi nimeuliza, kwa sababu huko nje kuna vilio, watu hawajaridhishwa na uchaguzi uliofanyika, watu wanataka demokrasia, watu wameuawa, watu wamepoteza ndugu zao, watu wana machozi mengi, watu wamepoteza biashara zao, watu wamedhulumiwa ushindi wao. Kwa hiyo watu wanalitazama bunge hili kwa jicho la umakini mkubwa sana na kuona kama litakuwa ni bunge la matumaini kwa Watanzania ama litakuwa bunge la kuisifia na kuipongeza serikali. Na ndio maana tukamtupia swali kama bunge hili litakuwa na ajenda ya maboresho ya demokrasia nchini Tanzania na kama mchakato wa katiba mpya utapata nafasi katika bunge hili. Tunashukuru kwamba amejenga msimamo kwamba bunge hili litakuwa bunge la haki za watu na kwamba mchakato wa katiba mpya utapewa nafasi.